Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Somo letu la leo linasema ya kwamba Afrika kuimarisha rasilimali zake, kuinuka kiuchumi kutokana na umaskini uliotangazwa na mataifa yaliyokuwa yamechukua mali za Afrika zikatumia Afrika kama sehemu ya kuchuma, kama sehemu ya kupata, huku wakishindwa kurejesha yale yaliyo mazuri Afrika. Umekuja, umepewa mbegu, umeenda umepanda kwako. Baada ya kupanda mbegu ikaota kwako, ikastawi, basi utakapokuwa umepata katika shamba hilo, basi inabidi ubebe fadhila za kurudisha nafaka hiyo kule ulikotoa mbegu, au ukarudisha asante. Kwa hiyo Afrika sasa inaimarisha zile rasilimali zake ambazo zilitumika katika dunia. Ninatamka katika dunia, ina maana kwa mabara yote yaliyo katika dunia hii inayoitwa Earth. Dunia hii inayoitwa Earth. Haya mafundisho ni mafundisho ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Ni mafundisho, si kwamba anayaandaa, si kwamba anasoma vitabu vya historia alafu sasa anatamka kwamba sasa nataka nifundishe watu wapate kujua. Hii huduma ni ya kiroho, si huduma ya kisiasa. Ni huduma ya kiroho, si huduma ya kisiasa. Na ujumbe huu ni Mungu anasema yeye katika kinywa cha Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Haandai somo. Huduma hii inaitwa Ujue Ufalme wa Mungu. Ni kwamba nataka nikupe historia moja upate kujua ya kwamba Afrika ndiyo ilikuwa ni mtoto wa kwanza kutoka kwa Nuhu. Afrika ndiyo mtoto wa kwanza kutoka kwa Nuhu. Kama ulishawahi kusoma maandiko, japokuwa mimi sikuja kwa ajili ya maandiko ya Torati wala maandiko ya Injili, nimekuja njia mpya. Maana ya kwamba unajua kwamba imeandikwa katika vitabu vitakatifu kwamba kulikuwepo na gharika, na gharika hii ilipita kwa Nuhu, na Nuhu aliokoka katika kizazi chake peke yake, yeye na watoto wake na mke wake. Sasa Afrika, yule Nuhu ana watoto aliozaa, ana watoto aliozaa. Sitaki kukutajia kwa sababu nikikutajia ina maana tunaenda kama kwamba na kufundisha historia wakati unaijua, isipokuwa nataka nikujulishe jinsi ilivyokuwa. Sasa huyu Afrika alipatikanaje? Afrika alipatikana kwenye kizazi cha Nuhu, na baada ya kupatikana katika kizazi cha Nuhu ni kwamba kuna kitu alitenda, ile laana ambayo ulikuwa umeisikia Afrika ikatenda. Kwa hiyo Afrika ni kijana mkubwa. Afrika ni kijana mkubwa ambaye ni wa Nuhu, kijana mkubwa ambaye ni wa Nuhu. Kwa hiyo Afrika ni mtu. Usije ukasikia Afrika wanataja Afrika, unasema Afrika ni bara. Hamna, Afrika ni mtu. Kwa hiyo sasa huyu mtu anaitwa Afrika ndiye aligawanywa gawanywa vipande, akaitwa Tanganyika, akaitwa Zambia, akaitwa Kenya, akaitwa Uganda, akaitwa Morocco, akaitwa Nigeria, akaitwa Algeria, akaitwa Libya, akaitwa Misri, akaitwa South Africa, akaitwa Cape Town, sijui majina mengi huyu Afrika akaitwa. Ina maana ni sawasawa mtu anatafuta kila kitu anachokitaka aweke kwako, chochote kibaya ataweka kwako. Sasa usikie, huyu Afrika ni mtoto wa kwanza. Ukitaka kuamini haya nataka kukuambia ni kwamba hii ni njia mpya ya Mtume na Nabii Kiongozi ambayo Mungu ameifunua kwake, na kwamba itasimama Afrika hivi tunavyosema au unavyosikia ni kwamba Afrika hii itasimama na itaimarisha uchumi wake. Kwa nini? Mungu anasema, maana walikuwa poor, hiyo inaitwa poor country, poor continent. Imeitwa hivyo kwa sababu ya laana ya uzazi, laana ya uzazi. Ndio maana hapo kwenye kizazi hiki cha Nuhu ndiko alitokea mzungu, ndiko alitokea mtu anaitwa Mwafrika.
Sasa huyu Afrika ni mtu na ni kijana kabisa wa Afrika ambaye ni kijana alikuwa wa Nuhu, ndiye alikuwa anaitwa hivyo. Ndio maana ukitaka kujua katika historia, ukiangalia kwamba ni mkubwa, nataka nikupe mfano kidogo. Angalia mitume wote waliotajwa katika maandiko wamepita Misri. Kwa nini? Kwa kaka. Ni nani ambaye aliye kaka ambaye mdogo hajai kupita kwake? Ni nani aliye mdogo hajai kupita kwa kaka yake? Ni nani aliye kaka ambaye mdogo wake hajawahi kupita kwake? Ndio maana katika historia ukisikia Musa akaenda Misri, unatoka kwa Misri akaenda Yakobo akaenda Misri, Ibrahimu akaenda Misri kufata nini? Yusufu akaenda Misri, kukao kuna njaa Kanaani, wakaenda kupata chakula Misri. Kuna nini huko? Unaona, utambue wanaenda kwa kaka kupata chakula, wanaenda kwa kaka kupata malisho, wanaenda kwa kaka kupata elimu wasome, wanaenda kwa kaka wakajifunze jambo kwa kaka. Ndio maana huyu Afrika ni kaka ni ya mtoto wa Nuhu, ila ni mkubwa wa kwanza ndiye anaitwa Afrika. Kwa hiyo Afrika, majina haya ambayo unasikia yanaitwa, huyu anaitwa Kenya, huyu anaitwa Tanganyika, huyu anaitwa si nini, ni majina ambayo aliwekewa baada ya kuwa kwamba ametenda laana katika kizazi cha baba yake. Kwa hiyo baada ya kutenda katika kizazi cha baba yake akalaaniwa, lakini kupitia maombi ya mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba, sauti iliayo kutoka nyikani ambayo haina dini, haina dini lakini ya kiroho, inasema hivi: tambua Afrika, Mungu amesikia kilio cha mtume na nabii kiongozi, amempa njia mpya. Njia mpya ni nini? Nalikujua. Yaani huyu Afrika alijulikana zamani. Afrika huyu yupo, Afrika yupo, alafu Afrika itakuwepo. Nalikujua na kujua nitakujua, Utatu Mtakatifu. Kama vile Baba anasema ya kwamba kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako nalikujua. Kwa hiyo Afrika alishajulikana kwamba atakuwepo na atatendewa yapi, na sasa anatendewa yapi na kujua, alafu nitakujua uendako. Utatu Mtakatifu, kama vile unavyoomba hivi: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, au kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Afrika si bara, Afrika ni mtoto au jina la mtoto ambaye ni wa Nuhu. Kwa hiyo akakaa yeye alikaa katika nchi au bara hili la Afrika. Ndio maana ukiangalia kila mtume wa Mungu yeyote amepita Afrika, aliyetajwa yeyote amepita Afrika. Kama ni Musa alipita Afrika, Misri alienda, Misri iko Afrika. Yusufu aliokoa kizazi cha Israeli alienda Misri, tena ndiko alikouzwa. Waliomuuza ni wakina nani? Watoto wa Ibrahimu, watoto wa Ismaili waliokuwa wanatoka Samaria, wale ndio walimuuza. Walimuuza kwa nini? Kwa Potifa. Nani ambaye aliwauzia hawa watoto wa Ismaili? Huyu Yusufu, ndugu zake wakina Rubeni, watoto wa nani? Wa Yakobo. Kwa hiyo tambue haya wote, akapelekwa Misri, na huyu huyu Yusufu ndiye aliwaokoa, akaokoa kizazi cha baba yake, ile njaa ndoto ya miaka 7 ile ambayo ilipiga nchi hizo za kule Kanani huko wakakimbia kwenda kule wakapona. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwa kaka kupata chakula, walikuwa wanaenda Misri kupata chakula. Mungu hawezi akakutupa kama kuna jambo ambalo lilitendeka kwa kunenwa, maana kuna watu hawajuagi ya kwamba kuna Mungu ameumba watu wake wengine kama kazi yake ipate kudhihirika. Kuna watu wameumbwa hapa duniani kwamba matumbo yao yatabeba watu au yatabeba vizazi ambavyo vitadhihirisha mamlaka ya Mungu. Mfano, nataka nikwambie, Yesu wakati alipokuwa anamponya yule kipofu ili aone, aliulizwa swali, huyu kipofu kwa nini amekuwa kipofu, nani alitenda dhambi? Ni yeye mwenyewe huyu ambaye alizaliwa akiwa kipofu, ni yeye mwenyewe alitenda dhambi au ni wazazi wake? Yesu akajibu, wala si yeye mwenyewe wala si wazazi wake, ila kazi ya Mungu ipate kuthibitika. Angalia Yesu wakati amekufa Lazaro. Nakupa mfano tu, mfano sio kwamba eti nataka kukufundisha uyajue. Unayajua sana, unasoma maandiko, labda hujui kutu kuyatafsiri au hujui kwamba yananena nini au yanalenga nini. Angalia hapa sasa, huyu anaitwa Lazaro amekufa. Wakina Mariamu, unaona, wanafikiria ndugu yetu kafa, sasa tunafanyaje? Angekuwepo Yesu hapa angepona. Sasa Yesu anapewa taarifa, una habari Lazaro kafa. Unaona, Yesu anasema yule hajafa amelala. Unaona, watu wanashangaa, mtu amekufa tena siku 4 zimepita, anasema kwamba amelala. Wakati hata ambapo aliposema kwamba anataka eti nenda mtoe jiwe, maana zamani walikuwa wanachimba kwenye pango la mawe, halafu wanaweka jiwe lile, wanaweka pembeni jiwe lile kufunika kifuniko. Sasa wameshamweka mule tayari. Yesu anasema kwamba nenda mfunue, anawaambia kina Mariamu kwamba kafunue. Wanamwambia ananuka huyo, anasema hivi kafunue, nimesema. Unaona, wanaenda kufunua, halafu unaona anasema kwamba huyu amelala tu. Unatamka alivyotamka kwamba huyu amelala, wale watu walicheka. Unaona mpaka akasema hao watu waondoke kwanza, nifanye kazi yangu. Unaona, kumbe kazi ya Mungu, Mungu anapotaka kutenda jambo, kumbe ana siri yake, si kwamba anaanika kama unavyo. Angalia, Yesu anasema kwamba watu hao waondoke, nifanye kazi mimi. Kwa nini hakufanya wakiwa wapo watu wale? Akasema watu waondoke. Kuna kazi ambazo Mungu ametoa kwa mtu ambazo zinafanyika kwake, wala hazihitaji kusikilizwa na mtu, wala hazitaki kuonekana na watu. Kwa nini? Mamlaka inakataa. Toka watu nyie, wakatoka. Walivyotoka, Yesu akatamka maneno. Unaona maneno yake aliyosema, akasema hivi, ninajua Mungu ulishanisikia na najua huwa unanitendea, tayari umeshajibu hili, isipokuwa tu ninatamka haya mambo kwa sababu hiki, hawa watu hawa wapate kuamini ya kwamba kweli wewe ni Mungu. Akaita Lazaro. Unaona kilio, akalia, alafu akaita Lazaro kwamba toka nje. Lazaro akatoka. Umeona? Tuende lingine, Yuda. Maandiko ukisoma katika Yohana 6 utakuta wakati Yesu amekuja hapa duniani anachagua wanafunzi 12. Wakati anachagua wanafunzi kwa wawili, 12, akawa ananena kwamba aliyoyachagua au anayafanya si yake, ni ya Baba. Kwa hiyo Baba akachagua wanafunzi 12 ambao Yuda Iskarioti akawemo. Sasa hebu angalia, huyu Yuda Iskarioti akaja tena akamuuza Yesu vipande 30. Swali ni kwa nini Yesu alikuwa ni nabii? Kwa nini Yesu alikuwa na macho ambaye kwa Waislamu anaitwa Nabii Isa? Kwa Waislamu huyu Yesu anaitwa Nabii Isa. Huyu Nabii Isa alikuwa ni nabii. Kwa nini Yuda akamuuza? Au kwa nini Yuda akawa amechaguliwa kama mwanafunzi wa Nabii Isa, alafu bado Yesu akashindwa au Nabii Isa akashindwa kumuona kwamba huyu atakuja aniuze, asimchague, lakini akamchagua. Kwa hiyo hapo ndipo utapata ujumbe wangu kwamba kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu ipate kuthibitika, kazi ya Mungu ipate kuthibitika. Kwa hiyo hapo kuna picha umeelewa kwamba kwa nini akamchagua, kwa nini hakumuona. Si kwamba vitu hivi vinatendeka tu kama unavyofikiri. Si kwamba Yesu alimuona Yuda kwamba atamsaliti alafu akamchukua tu hivyo hivyo. Uongo. Pale kama wewe kwa nabii atakikwambia ambaye anajua kwamba ni nabii yambi ambaye ananena nabii, ujue shetani naye anajua. Unajua shetani naye anajua na Mungu anajua katika mambo ya kuona katika ulimwengu wa roho. Mtu ambaye anasema yeye ni nabii akikwambia jambo hili kwamba hakuona kipindi anachagua, amini kama huyo mtu ni nabii, amini. Wala usije ukabisha eti hapana, kwa sababu wewe si nabii ndio maana unasema. Huyu anayesema ni mtume na nabii kiongozi. Wewe sikia jina lake, mtume na nabii kiongozi, na hafundishi masomo haya kwamba anakaa sehemu anasoma, anabukua, anajua huyu mtoto anaitwa mtoto wa kwanza wa Nuhu. Yanakuja tu hivyo.
Sasa usikilize upate kujua ujumbe huo kwamba hakumuona, ila sasa alikuja kumjua kwamba huyu ndiye anamsaliti wakati wa tonge pale ndio alifunuliwa. Wakati wa tonge ndiko alipofunuliwa. Maana swali liliulizwa ni nani kati yetu atakayetusaliti? Akasema nani hapa tulio nao nitakayempa tonge. Alipo nitakayempa, ndio sauti sasa ikatoka, akajua pale. Ndio maana unaona wakati ule anawaambia wale wanafunzi, sasa tuondoke, saa ya mwanadamu, saa ya mwana Adamu imefika ya kusalitiwa. Ukaona akawa anaondoka anakwepa. Sasa sitaki kukupa ni story ndefu, sitaki kukupa kidogo hapo, ila mimi nataka kukunyoshea njia tu ujue kwamba Afrika sasa inainuka. Na inainuka kwa nini? Kwa Mungu ameisamehe. Ameisamehe kwa nini? Maombi ya mtume na nabii kiongozi yamesikika, kilio chake kimesikika mbinguni. Ndio maana Mungu amempa njia mpya. Ukisema kwa nini amempa, swali, kwa nini hakukupa wewe? Maana yawezekana ukasema kwa nini akampa mtume na nabii kiongozi? Mbona tunamjua? Sawa, unamjua, kwa nini hajakupa wewe? Wala hujawahi kusikia njia mpya ukaitaja wewe. Amepewa yeye mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba, anatoka nchi ya Tanganyika ambayo kwa sasa vimeungana na nchi moja inaitwa Zanzibar, Unguja na Pemba, sasa ikaitwa Tanzania. Anapatikana kwa sasa katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya Ilala, jimbo Ukonga, Matembele ya pili. Hapo ndipo utakapompata huyo anaitwa mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba. Sikiliza, Afrika inainuka namna gani? Afrika kuna vitu vyake ambavyo ilikuwa imebarikiwa navyo. Mungu aliweka vitu Afrika vingi kwa uwezo anavyojua, vingi kwa uwezo alivyojua. Ndio maana ukiona bara lote la Afrika, lote la Afrika, hakuna bara ambalo lina rasilimali ambayo inakubali vitu kuliko mabara mengine. Yaani vitu vya Afrika vinakubali kuliko mabara mengine. Ina maana mabara mengine yameinuka aidha kwa kutoa kitu Afrika wakapeleka kule kikazaliana, wakapeleka kitu kule kikazaliana, wakakiita cha kwao, afu wakakirudisha huku, wakasema wamekuja kukupatia. Kwa nini? Wao wakaenda wakatunza, wewe hukutunza, kwa sababu una laana. Laana ya nani? Ya baba yako. Laana ya nani? Ya kizazi chako ambacho kilikuwa kimekutangulia au kilichokuzaa kilitenda makosa. Kwa hiyo ukawa umepoteza vile vilivyokuwa vya thamani kwako. Ukiangalia hata kwenye madini, madini vile vile yalichukuliwa kutoka hapa, wakaenda nje, wakachakata, wakarudisha tena, wakakuuzia kwa gharama kubwa. Ukitaka kukataa haya, angalia kwenye shanga, Waarabu wanaleta shanga, wanatoa nini, wanapewa nini walichokuwa wanafanya. Angalia tena katika kusahauliwa zaidi, kwa laana zaidi, angalia mtu anaitwa Afrika akauzwa, mtu anaitwa Afrika akauzwa, yani mtu anaitwa Afrika ikabadilishwa kwa Mwafrika, mtu wa Afrika, mtu wa, maana yake ndio uelewe maana yake hiyo kwamba huyu Mwafrika. Ndio maana katika kudharaulika sana, Mwafrika amedharaulika mpaka akadharau cha kwake, mpaka hata akadharau damu yake. Mwafrika huyu alidharau mpaka ngozi, akadharau mpaka ngozi yake. Mwafrika wa sasa hivi ambayo tunaongea naye, unanisikia wewe, mtume na nabii kiongozi, wala usije ukajidharau kwa sababu sasa hivi wewe Mungu amerudisha mibaraka yako na utakaso wako na ile nguvu uliyokuwa nayo kama mtoto wa kwanza wa Nuhu. Utambue haya ninayokuambia kwa sababu ulikuwa una laana. Ndio maana hata ulikataa ngozi yako, ukataka uwe mtu ambaye kama wale wazungu, yani ufanye mambo kama wazungu, ukatoka kabisa katika ya kwako, damu yako ukaidharau, mifupa yako ukaidharau, nyama yako ukaidharau, mawazo yako ukadharau, kusikia kwako ukadharau, kuona kwako ukadharau, kusema kwako ukadharau, nywele zako ukadharau, chochote ulichokuwa unafanya ukakidharau, hata kana kwamba ulikuwa unalima ukadharau, hata kama kwamba kuna wimbo ulikuwa unaimba ukadharau, yani ukadharau mpaka kila kitu, mpaka kucha yako, mpaka nywele ukadharau, ukaona za mzungu ndizo nzuri, ukaona za mzungu ndizo nzuri. Si kwamba ni kosa la La kwamba lilitokea tu, hapana, ilikuwa ni laana ambayo ilitokea kwa wazazi. Huyu anaitwa Afrika, akatenda jambo baya kwa baba yake, alafu ikatokea laana kama hivyo. Ni laana. Ndio maana unaona mtu ilifikia Mwafrika alifikia hatua ya kwamba amedharau kila kitu chochote cha kwake. Ndio maana akaitwa ni pua, pua, mtu asiyekuwa na kitu. Kama chochote wewe ulicho nacho ulikidharau. Sasa unataka kuniambia kwamba mtu atakuita una nini? Wewe unaitwa pua. Pua maana yake huna chochote. Sasa huna chochote, unaweza ukasema kwamba una nini? Ndio maana wakakuletea vya kwao ukawa wanasema vizuri. Ukiangalia Mwafrika kwa nini amependa vitu vya kutoka nje? Amependa vitu vya kutoka nje kwa sababu kila kitu ambacho alitoka nacho mzungu kutoka nje, alifika huku akasema hiki ndicho cha kwake, ndicho kizuri, na yeye ndiye anaonekana kwa sababu ana kitu kile ambacho Mwafrika amependa, maana vyake amedharau, akaona kweli huyu mtu ni wa maana, ndio maana akaanza kuchukua vitu vile vya kwake. Angalia paka umeuzwa, umeuzwa kabisa kama commodities, umeuzwa kama bidhaa, umeuzwa kama zao, umeuzwa kama mkonge, umeuzwa kama mahindi, umeuzwa kama mchele, umeuzwa kama maharage. Yaani kama sasa hivi unawekwa kwenye duka kama vile unavyoona maharage yale, unawekwa mule ndani, mtu anakuja anachagua maharage haya sio mazuri bana, kumbe anakuchagua wewe. Ah, huu mchele huu bana mbaya sana. Ah, huu hujaustawi. Wewe huyo Mwafrika uliuzwa hivyo. Nikwambie hivi vitu naviona vinauzwa dukani hivi, mahindi, mchele, vyote, hata dagaa, samaki, unaenda chagua samaki hii imenona, hii nzuri, lete hapa. Hii samaki imekonda, achana, tupa hii, ua. Paka walikuwa wanaua. Yaani mtu ananua watumwa Afrika, alafu anapopeleka sokoni anaona kengine kamekonda kweli, anaamua kukaua, kama vile aniani anakaita kama amepata hasara. Kumbe hasara ni mtu wewe. Kwa hiyo usikie hivyo, sikupi historia, lakini ndiyo hali halisi. Sasa Mungu anasema ya kwamba yote uliyoyapata umeyapata kwa sababu ya laana, ila amekusamehe wewe Afrika, amekusamehe ewe Afrika. Amesamehewa kwa namna gani? Au umesamehewa kwa namna gani? Bara hili la Afrika limesamehewa kwa maombi ya Mtume na Nabii Kiongozi. Amepewa njia mpya inayoitwa Ujue Ufalme wa Mungu, inaongozwa na Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba, ambaye si wa dini, amekuja kwa ajili ya kunyosha ya dunia, ya kunyosha ya dunia, lakini kupita Afrika, ya dunia, lakini kupita Afrika. Kwa hiyo Afrika sasa itasimama kuliko mataifa yale ambavyo yalitangulia. Kama walikuja kuchukua hapa kitu, basi kitu hicho watakikuta tena hapa kimeinuka mara mbili kuliko vile ambavyo walikuwa wamekusudia. Ukiangalia Afrika imekuwa inachimbwa sana, hata madini inachimbwa sana, wanaondoka wanaacha mashimo. Sasa nakwambia ile dhahabu sasa inarudi, dhahabu ile. Natamka maneno haya, unaona kama ni maneno ambayo nakwambia sio, utayasikia kwa sababu sasa hivi kuna ishara inajionyesha ya wazi wazi, sitaki kukutajia. Kuna ishara ya wazi wazi ya kinabii ya wazi wazi inajitokeza kuonyesha ni nani sasa anatakiwa kutulia, asipige kelele, wabaki wanaopiga kelele sasa na wengine. Afrika amepiga kelele sana, sasa wanatakiwa sasa wapige kelele wengine. Si kwamba ni wewe Afrika umefanya mwenyewe. Ah, maombi, maombi, Mungu anashuka sasa kutenda jambo Afrika. Yasikie haya uyajue ndivyo. Na Mungu anasema ya kwamba kutakuwa na imani, kutakuwa na maajabu ambayo yataonyeshwa moja kwa moja na Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Atatamka na atatenda mengi kwa matendo, kwa neno, na yatatimia. Ndio maana unaona katika huduma hizi ambazo za imani anatoa maonyo na anatamka waziwazi ya kwamba anahukumu katika kinywa chake. Ni kweli, si kwamba hana. Na hata kama wewe utakuwa na imani ya namna gani, hata kama unamuomba Mungu kwa namna gani, hata kama utakuwa una nguvu ya namna gani, lakini ukawa umetenda kosa ambalo Mungu hataki, Mtume na Nabii Kiongozi akitamka kitu lazima kitokee kwako, wala huwezi kufuta. Na kama unataka kubisha hili, basi utaliona siku si nyingi. Ujumbe huo amepewa Mtume na Nabii Kiongozi ili aseme, usikie, upate kujua nini ambacho kimetendeka katika Afrika, upate kujua Afrika ni nani, aligawanywaje. Basi umejua ujumbe huu. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Huduma hii Namba yake ya simu ukitaka kuongea na Mtume na Nabii Kiongozi ni 0715 41 24 24. Ukipiga namba hii utasema naye moja kwa moja. Kama kuna jambo unataka kujua, kama kuna kitu unataka kufahamu, amepewa mengi ambayo yawezekana wewe huyajui, yawezekana hata hajataja hayo mambo anayajua, lakini kama unafuatilia katika YouTube yake ambayo ameandika NT Nyaikoba, ukifungua hapo utaona mafundisho mengi ambayo anasema na wewe mtu, maana ametumwa kwa mtu, hakutumwa kwa dini, ametumwa kwa mtu. Wewe mtu usikie. Kwa jina la Yesu, barikiwa sana. Amina.